Habari za leo. Leo tumeamkia kwenye mvua zinanyesha sana hapa, na nadhani maeneo mengi mvua zinanyesha, lakini ningependa niwatie moyo sasa hawa vijana hawa wanaenda kupambana ili kuikomboa Kongo, na juhudi yao ni kubwa sana. Juhudi yao ni kubwa sana. Nasema juhudi yao, simaanishi juhudi ni juhudi yao hii. Nyuma hapa nilisema kwamba jambo lolote likifanyika bila Mungu, jambo lolote likitendeka bila uwepo wa Mungu, haliwezi kufanikiwa hata kidogo. Unajua maandiko matakatifu yanasema kwamba Mungu asipoujenga mji, asipoulinda mji, wao wanaojitahidi kuulinda wanafanya kazi bure. Hayo ni maandiko matakatifu. Sasa jambo lolote, kazi yoyote, shughuli yoyote, kama haijatanguliwa na Mungu haiwezi kustawi. Nimevaa hivi kwa sababu kuna baridi bwana. Kuna baridi, kuna mvua zinanyesha sana. Kwa hiyo isikupe shida. Na ndio maana unaona kwamba hata picha haionekani vizuri. Na kuna aina fulani ya kungu mwingi na vitu vya namna hiyo. Na hata hivyo ukisikiliza vizuri hata mvua utaisikia zinanyesha. Lakini Bwana ameniambia nisijali hali ya hewa. Niseme maneno haya kuwatia moyo wewe mwenyeji wa Kongo, wewe mwananchi wa Kongo. Mwamini Mungu kama unavyomwamini Mungu. Ukombozi wako uko karibu sana. Ukombozi wako uko karibu na wewe kiasi ambacho unaweza usijue. Mungu hajawasahau. Mungu hajawatupa. Mungu yu pamoja nanyi. Na nyie ambao labda mko kwenye ukimbizini, jipeni moyo mkuu. Mungu yuko pamoja nanyi. Mungu hajawatupa, Mungu hajawasahau. Liko jambo jema Mungu analiandaa kwa ajili yenu. Kwa muda ambao sio mwingi mtaufurahia ukombozi wa Bwana. Basi nilikuwa nasema hivi kwamba siku zote ukombozi si lele mama. Ukombozi ni mchakato. Ukombozi ni mchakato. Sio kwamba ni kufumba na kufumbua. Ni mchakato. Lakini mchakato huu pia unamhitaji Mungu awepo. Unamhitaji Mungu awepo. Ndio maana nikasema kwamba jambo lolote, shughuli yoyote, kazi yoyote, mpango wowote, kama haujamuhusisha Mungu, hauwezi kwenda mbele. Hauwezi kwenda mbele. Kwa maana hiyo nataka niseme nini? Hawa vijana hawa wazalendo kupiga spidi yao hiyo inayoonekana, kupiga kambi hapo Bukavu, hiyo kasi inayoonekana hiyo, simaanisha hakuna changamoto. Changamoto wanazikutana bila shaka, changamoto wanazikutana. Sasa si vita, na vita sio mchezo wa mpira. Hata mchezaji wa mpira anakutana changamoto. Kwa hiyo changamoto bila shaka wanazikutana. Lakini nataka niseme nini? Kwamba kasi yao hiyo inayoonekana, spidi yao inayoonekana, wanavyosonga mbele hivi, mimi kama mtumishi wa Mungu ninachokijua, si wao peke yao. Si wao peke yao. Iko nguvu ya Mungu nyuma yao. Maana Mungu anasema nitakupigania wewe na wewe utanyamaza kimya. Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli Ya kwamba nitawapigania, nitawapigania, nitawapigania na wao watanyamaza kimya. Unaona? Sasa maneno haya sio kwamba ni maneno tu yamewekwa ili kutufariji tu, hapana. Yanatimia siku zote. Yanatimia. Si maneno ya kutufariji tu hivi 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 basi. Hakuna. Neno la Mungu liko imara. Ya dunia yatapita, lakini neno la Mungu linasimama imara. Na Mungu alichokisema hajadanganya. Mungu si mwanadamu ili aseme uongo, hapana. Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu. Alichokisema, alichokiahidi kwenye maandiko matakatifu kinatimia. Kinatimia. Kwa hiyo hawa vijana hawa, mimi nasema kwamba Mungu yuko pamoja nao. Na ndiyo kasi kubwa, na ndiyo spidi kubwa, na ndiyo hali fulani inavyoonekana ya ushindi inavyokuja mbele. Naona pamoja na changamoto, pamoja na haya, lakini Mungu hajawaacha. Mungu hajawaacha. Na mimi naamini kwa muda ambao sio mwingi, Kongo itaushangilia ushindi. Kongo itaushangilia ushindi. Lakini hapa nyuma nilisema kwamba huyu Bwana Yakutumba, Bwana Yakutumba sio mtu wa kawaida pia. Namaanisha nini? Ni mtu wa kawaida kwa kumtazama, lakini naye Mungu yuko pamoja naye. Mungu amemweka rasmi. Amemweka rasmi. Mungu amemkusudia ili kupitia yeye ukombozi upatikane. Unaona? Yeye anaweza kawa anaomba au haombi. Unajua Mungu akiamua kumtumia mtu, anamtumia kwa neema. Anamtumia kwa neema pasipo kujali huyu mtu ni mtakatifu kiasi gani. Mungu anaweza akamtumia mtu tu, akamchagua mtu tu, akawa ni mtakatifu au sio mtakatifu, lakini Mungu anaamua kumtumia mtu kwa ajili ya ukombozi. Kwa hiyo huyu Bwana Yakutumba naye anacho kibali cha Bwana. Anacho kibali cha Bwana katika kutafuta ukombozi wa Kongo. Ukombozi wa Kongo. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kwamba hawa watu waendelee kuombewa. Waendelee kuombewa, waendelee kukabidhiwa mbele za Bwana, maana Mungu yu pamoja nao. Mungu hatawapungukia. Mungu yu pamoja nao. Mungu hatawapungukia. Naona inawezekana wakasonga mbele, baadaye mkasikia taarifa kwamba amerudi nyuma. Wakasonga mbele, baadaye mkasikia taarifa kwamba amerudi nyuma. Wakasonga mbele, baadaye taarifa zikatoka kwamba amerudi nyuma. Kule kurudi nyuma kule kusikuogopeshe. Kusiogopeshe. Naona? Maana mengine ni maelekezo ya kimungu. Nyuma hapa nilizungumza habari za wana wa Israeli wakati wakitoka nchi ya Misri wakielekea nchi yao ya ahadi, wanasema hivyo. Mungu aliwaongoza kwa njia mbalimbali. Aliongea nao kwa njia mbalimbali. Aliwaelekeza kwa njia mbalimbali. Usiku, kulipokuwa usiku, Mungu aliweza kutumia nguzo ya moto. Usiku huo Mungu aliweza kutumia nguzo ya moto. Nguzo ya moto. Kwa hiyo wanaona nguzo ya moto inasimama, wanapoicheki, wakiona nguzo hii inatembea, inatembea, maana yake nini? Maana yake ni lugha ya Mungu kwamba anawaambia pale walipoweka kambi, walipoweka kambi, walipolala, walipopumzikia, ghafla wanapaswa kila mmoja asimame, wachukue mizigo yao, wabebe watoto wao, wachukue wanyama wao, waanze safari, kwa sababu nguzo imeanza kutembea. Ilikuwa ni lugha ya Mungu akimaanisha kwamba sasa anza safari. Unaona? Kwa Mungu ndivyo anavyofanya kazi hivyo. Kwa hiyo wanaanza safari, wanatembea, iwe siku moja, iwe wiki moja wanatembea, iwe mwezi mmoja wanatembea.
iwe miezi miwili, ni kutembea tu, ni kutembea, maana Mungu anasema watembee sasa, waanze safari watembee. Kwa hiyo hiyo walijua kwamba ni lugha ya Mungu, ni sauti ya Mungu anaongea nao. Hali kadhalika hata kwenye vita ndivyo ilivyo. Ukiona wanasimama, wanarudi nyuma, mengine ni maelekezo ya kimungu kupitia kwa majemedali wao na kwa makamanda wao. Sasa hiyo isikuogopeshe kwamba mbona mnarudi nyuma, mbona hivi na hivi, mbona hivi na hivi. Watu wa Kongo hao wanaweza kuwa wanalalamika. Wanalalamikia wazalendo, mbona mwendi mbele, mbona hivi? Msiogope. Bwana yuko pamoja nanyi watu wa Kongo, Bwana yuko pamoja nanyi wazalendo, Bwana yuko pamoja nanyi. Mengine maelekezo ya kimungu hayo. Sasa waliposafiri wakafika mahala fulani. Sasa wana wa Israeli hapo, naendelea na maelezo wana wa Israeli. Walipofika mahala fulani usiku hapo, manake wanasafiri usiku na mchana, usiku na mchana, usiku na mchana, usiku na mchana, kwa sababu nguzo usiku haikusimama, iliendelea kutembea. Kwa hiyo wanajua kwamba bila shaka hapa Bwana anataka tuendelee na safari. Kwa hata kulipokucha wanaenda kutembea, kwa sababu nguzo usiku haikusimama. Unaona? Hizo ni lugha za Bwana. Sasa basi, walipofika mahala fulani, Mungu akaona kwamba wamechoka. Wamechoka. Basi Mungu anafanya kitu kingine. Ile nguzo ya usiku, wakati wa usiku inasimama. Inaposimama basi, unajua kwamba sasa Bwana anataka tusimame sasa, tutulie, tusiendelee na safari. Basi pale wanaweka kambi, wanatulia, wanalala, wanapumzika, wanakunywa maji, wanajipumzisha, wanacheza, wana mambo namna hiyo. Sasa mpaka Mungu atakapotokeza ishara nyingine. Na kwa habari za mchana, Mungu alitumia wingu kwa habari za mchana. Sasa wingu, alikuwa anatengeneza wingu fulani linakuja mbele yao. Hilo wingu lilimaanisha ni uwepo wa Mungu katikati yao. Kwa hiyo kama walipumzika kwa mwaka mmoja au miezi mitano au sita au saba, wamepumzika, maana wingu silisimama, ile nguzo silisimama. Kwa hiyo ghafla Mungu akisema, akitaka waanze waende na safari, basi anatengeneza wingu na kuja mbele yao kwa juu, wanaliangalia wingu, baadaye linaanza kutembea. Likianza kutembea, basi kila mtu alipo mara moja, shika mizigo, beba watoto, chukua wanyama na wanyama wao wale, si unajua walikuwa na wanyama wazee waliokuwepo, na waandaa bebe, wanaanza safari ghafla, anza kutembea. Kwa hiyo lile wingu linawatangulia, wanakwenda, linawatangulia, wanakwenda, linawatangulia, wanakwenda, linakwenda. Naona linakwenda, wingu linakwenda mpaka pale Mungu atakapoona pia kwamba hawa watu wamechoka, lile wingu linasimama, linasimama. Naona linaposimama, inawezekana sasa ni wiki moja, ni wiki mbili, ni wiki tatu, wakiwa wanatembea zote hizo. Na ndio maana walichoka safarini, wengine wakafia safarini. Naona? Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo linaposimama ile wingu, basi wanajua aha, sasa Bwana hapa anatutaka tupumzike. Na penyewe wanaweka kambi. Naona? Wanapoweka kambi, basi hapo hapo mpaka Mungu atakapozungumza tena. Naona? Lakini pia ilikuwa inatokea wanaweka kambi leo, kesho tena wingu linaanza safari. Unaona kazi waliokuwa nayo hawa watu. Kwa hiyo kesho hiyo hakuna kujioji, ni kuanza safari tena. Haleluya. Ni kuanza safari tena. Wanaanza safari, wanatembea. Naona ilitokea pia wanatembea wiki moja, ghafla wingu linasimama, wanatulia. Naona? Linasimama leo, kesho inaanza safari. Manake ni taarifa kwamba waende na safari. Unaona eh?
Kwa hiyo ilikuwa sio kazi ya mchezo. Ilikuwa si kazi ya mchezo, ndivyo Mungu alivyowaongoza. Hali kadhalika sasa, ndugu yangu naye niangalia. Hali kadhalika usife moyo, usikate tamaa unapopata taarifa kwamba sasa wazalendo hawasongi mbele, sasa wazalendo wamerudi nyuma. Naona usife moyo. Hizi ni kanuni za kimungu wakati mwingine. Kanuni za kimungu wakati mwingine Mungu anaongea na, kama nilivyokwisha kusema, anaongea nao, anaongea na viongozi wao kwamba hapa tulipofikia sasa, tutulie. Tutulie. Ni mbinu zao wanazijua, mbinu zao za kijeshi wanazijua. Tutulie. Naona mbinu zao au ni kuongozwa na Mungu. Kwa hiyo wanaweza wakatulia siku mbili, siku tatu, hamsikii kama wanaendelea. Naona hamsikii kama wanafanya nini, kama wanaendelea, kama wanasonga mbele. Hata wiki moja ukasikia kama vile wametulia kabisa. Na adui anajisahau. Naona zote ni mbinu zao, wanazijua hawa jamaa, wanazijua. Sasa wanapoanza ghafla, Mungu anapowaruhusu, ndipo mnaposikia sasa kishindo kikubwa, ushindi mkubwa. Kazi inasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo zote hizo ni kazi za Mungu. Zote hizo ni kazi za Mungu. Baada hapo mnapata taarifa njema kwamba wanasonga mbele, wamepiga. Mungu amewamilikisha, amewatawalisha, wanasonga mbele. Kwa nini? Lazima kumsikiliza Mungu. Lazima kumsikiliza Mungu. Naona? Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba hawa vijana, mimi naamini Mungu yuko pamoja nao. Mungu yuko pamoja nao na Mungu hata wasahau. Mungu hawezi kuwasahau. Hapana. Hawezi kuwasahau kwa sababu Mungu ni Mungu wa haki. Mungu wetu ni Mungu wa haki. Ni Mungu wa haki. Anaangalia haki iko wapi, basi Mungu anawapigania. Nimalize kwa kusema haya kwamba endelea kuwaombea. Kazi yako ni hiyo. Endelea kuombea na kuombea watu walioko kwenye kambi za ukimbizi, tuombee wazee walioko Kongo, ombee sana. Maombi ni silaha. Maombi ni silaha siku zote. Bila maombi hakuna ushindi. Hakuna ushindi. Si kwa nguvu zao, sio kwa uweza, sio kwa ufahamu, sio kwa akili, ila ni kwa neno la Bwana, ni kwa Roho wa Bwana. Roho wa Bwana anapokuwepo, ushindi unakuwepo, mafanikio yanakuwepo, naona ustawi unakuwepo. Kwa hiyo lazima kuomba sana, lazima maombi sana, kuombea. Kwa hiyo nilikuwa nasema hilo kwamba waombee wazee walioko Kongo, walioko kimbizini, tuombee watoto wadogo, ombea mama wajawazito, ombea akina mama kwa ujumla wake, ombea walemavu. Jambo la msingi, ukombozi uko karibu, uhuru uko karibu. Mungu ni Mungu, Mungu ni Mungu, hawezi kuwaacha, hawezi kuwapungukia. Ukombozi upo, lakini ukombozi ni mchakato kama nilivyosema, ni mchakato. Sio kulala ukaamka ni ukombozi, hapana, ni mchakato, na mchakato ndio huu unaoendelea. Malizia, Mungu awatie nguvu wanaoendelea na mapambano. Ni wazalendo kweli kweli, ni uzalendo usiokuwa wa kawaida, usiokuwa wa kawaida, na sio wengine wanatumia marungu, wengine mapanga, vitu gani. Yaani ni roho ya uzalendo, ni roho ya uamsho, ni roho ya kulipenda taifa, kulipigania taifa. Kwa hiyo Mungu awasaidie. Nami naamini Mungu hatawaacha. Asante, songa mbele. Mungu yuko pamoja nanyi. Amen.